Kusema ukweli, hawa vijana unaowaona na michanga hii iliyotujaa miguuni, tumetoka kuoga hapa, tulikuwa kwenye timbwili ambalo saizi mtaani hapa mngekuwa mnasikia mambo mengine, lakini moyo wangu ukafika mbali zaidi pamoja na ndugu yangu, tukasema huyu ni sheitani anatutawala katika mfungo huu wa Ramadhani, hebu tuende kwa shekhe kidogo tupate dawa ili tuweze kujiweka sawa pale ambapo pana mashaka mashaka, tukae vizuri. Shekhe, kwanza tunataka kuijua vizuri kiundani Ramadhani kwa sababu tunafunga, lakini naamini kuna vitu sisi tutakuwa tunavikosea kwa sababu hatujapata muda wa kukutana na maustadhi kama nyinyi. Mfano shekhe, umefunga, lakini katika kufunga mkaenda sehemu labda ima futari ama katika biashara yoyote, ikatoka pesa, ile pesa ukawadhulumu wenzio, je, hapo unakuwa unafunga?
Swali zuri sana, swali zuri zaidi ya zuri. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nashukuru ujio wenu, na hii ndio kinachotakiwa katika dini ya Kiislamu. Uislamu unataka jambo likikushinda basi urudi kwa mashehe ili upate majawabu. Swali lako zuri zaidi ya zuri, lakini cha kwanza tuijue Ramadhani ni nini. Na kuna watu wanasema wanafunga Ramadhani. Haufungi Ramadhani, unafunga swaumu inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hatufungi Ramadhani. Na neno lenyewe Ramadhanun ukiliangalia lina maana kuyeyusha madhambi. Hili neno Ramadhanun maana yake kuyeyusha madhambi. Sasa Ramadhani hii lengo, unajua ndio maana unasema hivi mnadhulumiana, mnafanyaje, hata inamalizika swaumu hamfiki kwenye malengo ya kufunga. Kwa sababu mtu anayefunga kuna malengo yapo. Mungu hajaleta funga kwa sababu watu washinde na njaa tu. Ameleta funga kututengeneza katika jambo maalumu linalokuja mbele yetu. Sasa kuna watu leo wanafunga ya 15, mwaka wa 20, mwaka wa 30, mwaka wa 40, lakini hafikii yale malengo. Ndio hivyo mnafunga mnadhulumiana, utafikia malengo? Huwezi kufikia malengo hata siku moja. Kwa sababu funga imekuja la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Na ucha Mungu sasa, ukishakuwa mcha Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mcha Mungu, Mungu anamuongoa katika matatizo, anaokoka, anapewa mambo mazuri, misukosuko inamuepuka. Lakini wayarzuquhu min haithu la yahtasib, kisha Mungu anampa riziki katika hali isiyotarajia. Wewe ukijiona riziki yako unapata udhulumu, ndio hivyo hivyo, wewe hujafunga wewe. Wewe hujafunga. Kwa sababu aliyefunga asa riziki anapata kwa njia ya halali anayekuwa mcha Mungu. Sasa kama wewe unafunga alafu unaendelea kudhulumu, wewe umechukua maji tumemwaga, na yote inakuja, hamna maandalizi vijana ya kufunga. Nyinyi mkisikia tu mwezi umeandama basi funga ina maana. Unaona hata timu za mpira hizi, utasikia timu inaenda South Africa au Yanga, utasikia wako Pemba, sijui wako wapi, wanajiandaa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kushinda. Sisi leo tunaingia funga vijana kwa mtindo huu. Umeenda South Africa, umesoma Marekani, Uingereza, wapi, unarudi unatafuta kazi na vyeti vyako. Kazi hamna. Kila unapopita kazi za kushikana mkono, huna ndugu wa kukupa kazi wewe.